Haleluya. Ikumbukwe tupo katika kipindi cha msimu wa Pasaka ambayo itaenda kufanyika hivi karibuni. Kitu cha kwanza kabla hujasherehekea Pasaka ni lazima ujue nini maana ya Pasaka. Ni lazima ujue Pasaka ilianza na watu gani. Ni lazima ukijua kwamba Pasaka ilianza na watu gani, baadaye ujiulize kwa nini ulimwenguni tunasherehekea Pasaka. Kuna aina mbili za Pasaka ambazo zote zinafanyika katika kipindi hiki kimoja. Kuna Pasaka ya kwanza ni Pasaka kwa Wayahudi. Hiyo iliisha kuwepo toka enzi mnamo miaka 1300 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Alafu kuna Pasaka nyingine inaitwa Pasaka kwa Wakristo, ambayo hiyo sasa ndio tunaita sherehe ya kumbukumbu ya kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo kitu kikubwa na lazima ujue maana ya hizi Pasaka mbili ambazo zinafanyika katika kipindi kimoja. Kama ulikuwa hujui, katika kipindi cha Pasaka tunafanya Pasaka mbili. Kuna Pasaka ya Wakristo, alafu kuna Pasaka ya Wayahudi. Na utofauti wake ni huu. Pasaka ya Wayahudi wao wanafanya sherehe ya kumbukizi ya ukombozi wao kutoka utumwani Misri. Na kwa nini wanafanya? Wakati wana wa Israeli wako utumwani na Mungu anahitaji kuwakomboa wana wa Israeli, akampa maagizo Musa akawatoe katika nchi ya Misri. Mtawala wao Farao alikuwa na moyo mgumu, akawa anashindwa kuwaachilia hawa wana wa Israeli ili wapate uhuru wao. Zikafanyika ishara kuu na mapigo kama 9 hivi, ambapo Farao bado alishindwa kuwaachilia. Likaja pigo la 10 ambalo Farao sasa alikubali kuachia wana wa Israeli. Na kabla ya hilo pigo kufika, wana wa Israeli waliletewa habari namna ya kuishi kwenye hilo pigo, kwa sababu hilo pigo lilikuwa ni vifo vya wazaliwa wa kwanza kwa watu na kwa wanyama na kwa kila kiumbe ambacho kilikuwa kinaishi. Hivyo Mungu akawaambia wana wa Israeli watachinja mwana kondoo na watapaka damu kwenye miimo na vizingiti vya milango yao, ili malaika wa kifo atakapofika nyumba zote ambazo zilikuwa zimepakwa damu kwenye miimo ya milango, basi hazikukutana na kifo cha mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo malaika wa kifo alikuwa akifika katika nyumba, akikutana damu kwenye mlango, anapaa juu. Ndo maana ya kupass over, yani Pasaka. Na hapo awali ilikuwa ikiitwa Pesaka.
Passover ndo Pasaka, na Kiebrania ilikuwa inaitwa Pesach. Kwa hiyo ilianza hapo mwanzo mnamo miaka 1300 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, kipindi cha wana wa Israeli walivyokuwa utumwani huko Misri. Kwa kumbukumbu ya wana wa Israeli kutolewa Misri, kutolewa utumwani, na kile kitendo cha Mungu kuwaepusha na lilo pigo la vifo, na baada ya wao kukombolewa ikabidi waiazimishe hiyo siku, waazimishe hilo tukio, wakaita Pasaka, ikiwa na maana ya kwamba malaika wa kifo alipita juu, wao wakawa wazima. Na wakati huo pigo la vifo lilipita katika nyumba za utawala, lilipita kwa watu wote, pita kwa Wamisri, pita kwa watu wote ambao walikuwepo wanaishi katika nchi hizo. Kwa hata walivyoondoka waliendelea kusherehekea hiyo kumbukumbu ya Pasaka. Kwa hiyo baada ya kujua hayo, tutakuja kujua kwa nini Pasaka tunasema ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Kufufuka kwa Yesu Kristo ni ishara ya ukombozi. Wana wa Israeli kutolewa utumwani Misri ulikuwa ni ukombozi. Kwa kuna vitu hivi viwili na vina matukio ambayo yanashabihiana, na ndio hiyo ambayo inasababisha nikueleze kuhusu habari ya kwamba kuna Pasaka kwa Wayahudi na kuna Pasaka kwa Wakristo. Huu ni ufafanuzi wa somo letu. Tufuatilie somo la pili ambao tutakuwa na huo mwendelezo tukifafanua na kuchambua kutoka katika maandiko matakatifu, kutoka katika Agano la Kale na Agano Jipya. Ubarikiwe sana.